Abasukuma abafuma keya kamo abafuma ng'weli.
Bana, hii ni 00.0 chombo kwa hewa, tunasikika poa tukiwa pande za Masumbwe mjini. Anasikika hapa ni Kisima Majabala, track linakwenda kwa jina la Shikome. Itemo Itemo ndio jina langu. Karibu sana kwenye kipindi cha Zinanyamvuliwa. Dakika ni 7 ambazo zimeondoka tukilipotimia saa 8 kamili za mchana. Karibu sana. Mimi nasikika poa nikiwa pande za Masumbwe leo. Issue ni kuzinyamvua. Tunakwenda kuiangalia ngoma inakwenda kwa jina la Shikome bila kupoteza time, twende nayo.
Mbasha Studio.
Iji jikome ja Basukuma abafuma keya kamo.
Kisima Majabala anaanza kwa kusema hiki ni kikome cha Wasukuma waliotokea mashariki moja kwa moja.
Abafuma ng'weli, bafuma sashi na bafuma dakama bakung'wa nduhu tabu.
Kisima anasema hawa ni Wasukuma waliotokea magharibi, waliotokea kusini na waliotokea kaskazini. Wasukuma sisi ni wa hakuna tatizo hata kama kuna changamoto, anasema Kisima.
Ishikome ishi shene sha enzi na enzi.
Kisima Majabala anasema hiki kikome ni cha enzi na enzi, hiki kikome ni cha zamani mno.
Shikome shali na ndungulungu hali kaya.
Kisima Majabala anasema sehemu ya majadiliano enzi hizo ilikuwa ni kwenye kikome peke yake.
Jali na ng'wigwano hali kaya.
Kikome kilisababisha utiifu kwenye familia, anasema Kisima.
Hangi jali na amri.
Kikome kilikuwa na amri, anasema Kisima.
Jali jitakililagwa mihayo ijo julungwalungwa ha shikome.
Kisima anasema hapakuwepo maneno zaidi ya yale yaliyozungumzwa kwenye kikome enzi hizo. Yaani mkizungumza jambo kwenye kikome na likaisha, hakika limeisha.
Nigwagi sana. Niyo iti lazima ulinoga na kulunduma.
Kisima anasema hii siyo lazima, unajichosha na kunguruma.
Magosha na bakima bakutufunga na nyalifuma.
Kisima Majabala anasema wanaume na wanawake ndio watakaoamua ya kwamba kati ya mimi na wewe ni nani anayevuma. Unajichosha na kunguruma, tuachie mashabiki ndio watakaoamua. Kisima hapa anamwambia msanii mwenzake, unajichosha na kunguruma, tuachie mashabiki watagundua mbivu na mbichi. Unajichosha na kunguruma, kaa utulie, mashabiki watatuambia kati ya mimi na wewe ni nani anafanya vizuri kwenye hili game. Unajichosha na kunguruma, anasema Kisima.
Uleshanesha kwa nzima lulukangalulo ukunikoma.
Kisima anasema utanikoma awamu hii, na hivi kila kitu wewe huwa unaazima, utanikoma awamu hii.
Ishikome uloshujima ilanga akaya kayulema.
Kisima anasema familia ambayo haiwashi kikome hata malezi huwa haina kabisa, anasema Kisima.
Tunyaganyata bulindama utonga ulubila kushema.
Kisima Majabala anamwambia huyu kwamba ukubali, wewe ni kijana kwangu, tena wewe ni ndama kabisa, tena hauwezi kunyonya mpaka nitakapomaliza kukamua, maana wewe ni ndama kama ndama zingine, anasema Kisima.
Idetage bugoko janguma ubinevi ujeli ngoma.
Kisima anamwambia jiulize vizuri, nitakujaza manundu uwe mlevi usisahau ngoma. Kisima hapa hajamtaja msanii huyu ambaye anamwambia maneno haya mazito kabisa. Tuendelee kumsikiliza.
Pambuka luto la mikoma ujegwe kunuleshema.
Kisima anamwambia stuka bado mapema, utakuja kugongeshwa fimbo uzikwe ukiwa unapumua.
Hasara kwa baba na mama abakulela malima malima.
Kisima bado anamkumbusha ikitokea hivyo itakuwa ni hasara kwa baba na mama yako waliokulea. Ukumbuke pia wazazi wako bado wako mashambani wanalima, ni maskini kabisa hawa.
Shikome ulota ukema unala ningaokoma.
Kisima anamwambia unaposogea kwenye kikome kwa ajili ya kutoa baridi, kifua huwa kinakubana na huwa unapumua kwa shida, au ushakwama jamaa yangu.
Kutokange kutunda matama nkaya masala uteni nshima.
Kisima anasema ututishe kunenepa mashavu, hauna akili hata nizamu hauna kabisa wewe.
Babolela ndilo bashoma abantu kuja mpaka nutema.
Kisima anasema waabudu samaki wa Shoma ndio walionisaidia mimi nikawa hivi. Hawa ndio waliosababisha mimi niwe mfalume, wanaoabudu samaki.
Kasuka obajeshi kobe shamatinde kashidojima.
Kisima Mwajabala anasema Mwanakasuka ndiye amekiwasha kikome hiki. Hata kama ikinyesha mvua ya namna gani hakiwezi kuzima, kwa sababu kikome hiki ni cha magogo na magogo. Kisima hapa anamaanisha dawa, naomba muelewe vizuri.
Nulitule mbula mafuriko wakonibona iko lya igoma.
Kisima Mwajabala anasema hata kama ikinyesha mvua ya mafuriko hakika wataniona juu ya maji, siwezi kwenda na mawimbi mimi.
Nalota shikome numbulo chabali sesema ukunihemba ndutukema unala ugoko janguma.
Kisima anasema yeye anaota kikome, lakini upande wa pili wanapumua kwa shida. Anasema hauwezi kuniweza mimi.
Amabinge muitoma muilinje umoduma.
Kisima anasema labda mwe wengi mnichangie, maana mmoja ameshashindwa kabisa.
Mashabiki bayokoma nukulola unanguchima makima.
Naam, asante sana Bugumba Shimo kapande za Misungwi, naamini uko karibu na redio yako hivi sasa unasikiliza nyimbo za Kisukuma zilizonyamvuliwa kwa Kiswahili. Asante sana kwa time yako.
Nelela kwingolo batuku bana mnitegeleke sana.
Kisima anasema nivumilieni ndugu zangu, mnisikilize kwa makini kabisa.
Isifani jitengwa muse mule mwene ni nsabi.
Kisima anasema sifa zingekuwa hazipo duniani, kila mwanadamu angekuwa tajiri kabisa, anasema Kisima.
Alihaha banutolentela machungu na bulomolomo tuibili chola.
Kisima anasema lakini sasa hivi watu tumekalia uongo, majungu, tunasahau kutafuta mali.
Lelo nikashita kisumbe lyangwa kuku ilotonga gabana na bizukulu.
Kisima anasema leo ni imekikalia kiti cha babu alichokuwa nakitumia wakati anawaelekeza watoto pamoja na wajukuu zake.
Gatawala majungu na buzembe twatogwazela.
Kisima anasema majungu yametawala, uzembe pamoja na stori za kijiweni.
Abingi babi bagosu nulitule mbula balekela.
Kisima anasema wengi waishakuwa wazembe, hata kama ikinyesha mvua hawawezi kuvuna, waishakuwa wazembe kabisa. Ugozu ni uzembe.
Duhuni mokwa mukatwaga mfila kukubutuka tingunila.
Kisima Mwajabala anasema hakuna kazi ambayo unaweza ukaipata kwa kutumia njia ya mkato. Aliniambia babu yangu Budugazi Ngunila. Budugazi ni jina la babu yake.
Wansani inolono mfumu paka bukota kukoyela.
Kisima hapa anasema msanii au hata kama ni mganga, ili ufanikiwe unatakiwa kuvumilia.
Ilumbo lyane wanakaki hekela na kusimulie nandi.
Kisima anasema dadangu mtoto wa Gagi, sogea nikusimulie angalau.
Etabia jabubi jabili hisulelwa kudigodi.
Kisima akamwambia dadake, tabia mbaya dadangu, siku hizi watu wanavuliana kama mashati.
Banwe kale bajaga buhemba Miaka 10 mpaka na zaidi.
Kisima bado anazungumza na dadake, anamwambia zamani watu walikwenda kwa mganga kutafuta dawa, walienda kuishi hapo miaka 10 mpaka na zaidi. Anazungumza na dadake Kisima Majabala.
Twashokile kisasa uhembe kusekwe juhudi.
Kisima anamwambia dadake maisha yamebadilika, tuko kisasa. Sasa hivi ukienda kuishi kwa mganga muda mrefu wanakucheka kwa juhudi.
Bitanaga bayanda bize banidegeleke mbinga.
Kisima anamwambia dadake, niitie hao vijana waje wanisikilize angalau. Kisima kwa hapa anawazungumzia wasanii wale ambao wanajihisi wanaliweza game na hawana chochote. Asa amemtuma dadake awaambie wamsogelee ili aweze kuwapa maelekezo. Tuendelee kumsikiliza Kisima.
Nikibambile babulugutu nabahane baje bimpanga.
Kisima anasema vijana wa siku hizi wanakurupuka, nataka niwaonye ili wajipange.
Isifa jasagala ichena abantu batulamaga.
Kisima Mwajabala anasema sifa ni mbaya, ndiyo maana watu hawadumu siku hizi.
Balicha bado kulwa mihayo ya kuitonga.
Wanafariki wakiwa bado vijana kwa sababu ya maneno ya kujigamba, anasema Kisima.
Ili mafungu saba eliziki ete nanganga.
Kisima anasema riziki ni mafungu saba, wala haina mganga kabisa.
Balizenga batosa kwani twababona banga.
Kisima anasema kuna wengine wanajenga, wanalinga, kwani tushawaona wangapi?
Leka kakwihagije dunia kumbuka ganiyo wesanga.
Kisima anasema acha kujigamba kwenye hii dunia, kumbuka hii dunia uliikuta wewe.
Punguja marofu Israeli kukukateli jenga.
Kisima anasema punguza matusi wewe, ukiendelea hivyo Israeli itakukatia uwanja kabisa.
Neshikolo shahe unsabya titanga jaganinga.
Kisima anasema unasema una mali, mali za wapi? Ushawahi kumuona tajiri anajitangaza au una mali kabisa wewe?
Ubuli buli matabaka minge nokwisifia nabo bujinga.
Kisima anasema wenda wazimu una matabaka mengi, kujisifu nao ni ujinga kabisa.
Naliwaza mingi kuku pakuntwego yugonga.
Ninawaza mengi babu yangu mpaka kichwa kinaniuma.
Ulo nalo mipango yabayanda ya nyangunga.
Kisima anasema anavyokuwa naangalia mipango ya vijana haielewi kabisa.
Echene nemila bazungu tulebiga.
Kisima Mwajabala anasema ndio maana hata mila na desturi zetu tumezisahau, tumeamua kuiga mila za wazungu.
Mange jinsia moja bitola ndoa bafunga.
Naam, Kisima Majabala hapo ametumia Kiswahili, naamini tumempata wote barabara. Asante sana wewe ambaye uko na sisi hivi sasa. Asante kwa time yako. Unaweza ukashare na sisi chochote kwenye 0757177077. Itemo Itemo ndo jina langu.
Nene na baje shikome kwebo jikona yulanga. Abamasala baleni kwa na hadikilange kubajinga. Kazi ni kazi nyanta hano bobi bochinga. Eshikolo ulu pandika kumbukaga haluko winga. Muliyo lagulwa makala bayanda ngwandya kwitonga. Mafumu gale na masala gagandya gatamli hukutega. Bange ngujagi ngwanganga mulikalakala kuti banganda.